Venye Mungu anakuona, vile mwanadamu mwenzako anakuona, sio venye Mungu anakuona. Macho ya mwanadamu yanaona nje, lakini macho ya Mungu yanaona nje na ndani. Kwa hivyo vile utakavyoniona sio vile Mungu ananiona. Vile mwanadamu anakuona sio vile Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hatakunjanji kulingana na vile anavyokuona, lakini Mungu hatakunjanji kulingana na moyo wako. Na ndio maana kuna matusi, ndio maana wanadamu wako na matusi, ndio maana wanadamu wako na madharau kwa vile wanavyokuona. Anaanza matusi. Kwa nini huyu ni masikini? Kwa nini huyu ni masikini? Hey, huyo mtu ni masikini sana, lakini Mungu anajua wewe si masikini kulingana na moyo wako, kulingana na moyo wako wewe si masikini. Kulikuwa na tajiri na Lazaro. Yule tajiri aliona Lazaro ni masikini, ni chokora, ni masikini, ni chokora, hana mavazi, hana manguo, lakini Mungu alikuwa anajua huyu ni tajiri wa ufalme wa mbinguni. Unaweza kuwa ni masikini duniani, lakini wewe ni tajiri wa ufalme wa mbinguni. Unaweza kuwa wewe ni mnyonge, unaweza kuwa wewe ni chokora duniani, lakini wewe ni tajiri wa ufalme wa mbinguni. Wakati ule yule tajiri alipokufa na Lazaro akakufa, yule tajiri aliangalia Lazaro mahali alikuwa, alikuwa anatunzwa vizuri, alikuwa amenenepa, alikuwa mwili yake imekuwa mzuri zaidi, na yeye mahali alikuwa, alikuwa mahali pa moto, anahangaika na kuteseka, anahangaika na kuteseka. Macho ya huyo tajiri alipokuwa duniani yaliona wrong side, lakini macho ya Mungu yaliona katikati. Macho ya Mungu yaliona vizuri. Kwa hivyo vile mwanadamu anavyokuona sio venye Mungu anakuona. Vile mwanadamu anakunjanji sio venye Mungu anakunjanji, kwa maana mwanadamu atakunjanji kulingana na vile anavyokuona, lakini Mungu atakunjanji kulingana na moyo wako ulivyo. Macho ya mwanadamu yanaona nje, lakini macho ya Mungu yanaona ndani. Na ndio maana kuna wenye mdomo, kuna wenye mushene, kuna wenye wanaongeleleana. Mwanadamu atakuongelelea kulingana na vile anavyokuona nje, kulingana na vile anavyokuona nje. Na ndio maana Mungu anachukia wenye kuongeleleana, kwa sababu unaponiongelelea, unaniongelelea kwa vile unavyoniona, haujui kesho yangu, haujui kesho yangu. Yule anayekuongelelea hajui kesho yako, lakini Mungu anajua kesho yako. Yule anayekudharau kwa vile anavyokuona hajui kesho yako. Yule anayekutusi kwa vile anavyokuona hajui kesho yake. Yule anayekuchukia kwa vile anavyokuona hajui kesho yako. Kesho yako ni muhimu, kesho yako ni muhimu, kesho yako ni muhimu, kesho yako ni shahidi, na ni Mungu anaijua, na ni Mungu anaijua. Yale maneno Watu wameweka kwa midomo kwa sababu yako. Mungu anaweza kufanya yabadilike. Mungu anaweza akayafanya yabadilike. Maana wengi wakikuona una kitu wanakuita masikini. Mungu akikubariki kesho utajirike, wanakuita tajiri. Kwa hivyo majina wanaokuita Mungu anaweza yabadilisha kesho, wakuite majina mengine, wakuite majina mengine, na inawezekana. Kwa hivyo wamefanyiwa wengi, wamefanyiwa wengi na wanaendelea kufanyiwa, wametusiwa wengi na wanaendelea kutusiwa, lakini Mungu anabadilisha yale matusi, kesho yake yanakuwa baraka kwake. Wanakuona vile unatembea, wanakunjanji. Wanakuona vile unakaa, wanakunjanji. Lakini Mungu amewaficha kujua kesho yako, na wanapoiona kesho yako majina yatabadilika. Ile hukumu walikuwa wamekuhukumia watabadilisha, watakuhukumu hukumu nyingine, kwa sababu wameshindwa. Macho ya mwanadamu si kama macho ya Mungu. Macho ya mwanadamu si kama macho ya Mungu. Macho ya mwanadamu si kama macho ya Mungu. Usiamini macho ya mwanadamu, amini macho ya Mungu. Usiamini hukumu za wanadamu, amini hukumu ya Mungu, kwa maana ndio ya kweli, ndio ya kweli. Usiamini majina wanadamu wanaokuita, usiamini majina wanadamu wanaokuita, amini majina ya Mungu, yale Mungu atakuita kesho, yale Mungu atakuita leo. Usiamini majina ya mwanadamu, vile mwanadamu anasema ulivyo, usiamini uko hivyo. Akisema we ni masikini, mwambie mimi ni tajiri. Akisema wewe ni masikini, mwambie mimi ni tajiri. Akisema ulilaaniwa, mwambie nilibarikiwa. Akisema umelaaniwa, mwambie mimi ni mbarikiwa. Akisema wewe umelaaniwa, mwambie mimi nimebarikiwa. Akikwambia uwezi, mwambie mimi ninaweza, na ukuwe na confidence, maana Mungu ako na uwezo ya kushinda yote. Mungu ako na uwezo wa kushinda yote. Akisema we ni mnyonge, mwambie mi si mnyonge. Akikwambia ni mwenye njaa, mwambie mimi si mwenye njaa. Akikwambia we ni mnyonge, mwambie mimi si mnyonge, kwa maana Mungu Baba yetu si mnyonge. Mungu Baba yetu si mnyonge. Mungu Baba yetu kuna chakula kwake. Macho ya mwanadamu ni ya kudanganya kila wakati, ni ya kudanganya wakati wote, lakini macho ya Mungu si ya kudanganya. Macho ya Mungu si ya kudanganya, kwa maana macho ya Mungu yanaona ukweli, lakini macho ya mwanadamu yanaona uongo.